Tumefahamiana jamani? Hilo tulilisema jana. Leo nataka niwadokezee jambo moja muhimu kweli kweli kwa nchi yetu, ambalo serikali mnayokwenda kutukabidhi, serikali mnayokwenda kunikabidhi niiongoze Oktoba mwaka huu, itakwenda kulisimamia. Na hili ni suala la elimu. Ni suala la nini? La elimu. Tuna historia ya elimu katika nchi hii. Hii ndio ilikuwa nuru, ilikuwa ndio mwalimu, ilikuwa ndio pahala pa watu kuja kusoma katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tumekwenda nayo, lakini leo wanatoka hapa wanakwenda watu kusoma huko vichochoroni, mara unasikia watu wako Uganda, sijui mara wako wapi, mara wako pahala gani. Hapa inadidimia. Ukisifiwa unasifiwa magorofa ya skuli. Jamani, majengo ya skuli si elimu. Sisi mpango wetu wa elimu, sera yetu katika elimu una mambo karibu 19 ambayo tutakwenda kuyasimamia. Mimi leo naomba niwadokezee machache tu. La kwanza tunasema katika elimu tutaanza na mwanafunzi. Tutaanza na mwanafunzi. Lakini kabla ya hapo, la kwanza kabisa ni kujua nini mahitaji yetu ili tuweze kujua tuende na mfumo gani. Sasa hivi tumechanganywa, tumeingizwa, tumekuwa chini ya watu ambao wana mahitaji tofauti na sisi. Ndio maana leo una mwanafunzi wa Zanzibar anamaliza form 6 lakini haijui bahari, haijui kilichomo baharini, hajui hata kabila ya samaki, hajui mazingira ya bahari. Ni mtu anaishi Zanzibar. Leo tuna wanafunzi atakueleza kuhusiana na volkano, lakini hawezi kukueleza kuhusu bahari, wakati kazungukwa na bahari. Bahari kwetu ni uchumi. Tunachosema sisi kwanza ni kuangalia la mwanzo, nini mahitaji yetu, na tuwasomeshe, tuwape maarifa watu wetu kwa kiasi gani. Na hili ndio litakaloamua mitaala yetu. Sasa hivi mitaala yetu tunatazama, huyu akifika form 4 mitihani inakuwa hivi, inaoandaliwa na Baraza la Taifa la Mitihani Tanzania. Kwa hivyo kwanza unaanza mwezi kuangalia, halafu ndio unakuja kujipanga huku. Tunachosema sisi tutaangalia mahitaji yetu, halafu ndio tutajipanga, tutauendesha, tutaupanga mfumo wetu wa elimu kwa kulingana na mahitaji yetu, mazingira yetu. Na mimi katika hili nataka niwaambie jambo moja tu, mfano mzuri sana. Sisi miaka na miaka Zanzibar, kwa mahitaji yetu, suala la dini, suala la elimu ya Kiarabu, ya lugha ya Kiarabu limekuwa jambo la msingi, au sivyo? Kwa sababu binadamu sio kula na kunywa na kulala. Binadamu sio kupata kazi tu. Binadamu sio kujua physics na chemistry. Binadamu ana sehemu hiyo, lakini ana sehemu ya nafsi yake. Na sisi tukubali wala tusionee haya, hii nchi hii 99% ni Waislamu. Leo unakwendaje kusema kwamba dini na Kiarabu haimo katika, haihesabiwi katika kusoma? Huo ujinga gani jamani? Hayo mambo gani? Ndio maana tunasema kwamba tumefungwa shemere, tumefungwa kamba, tunaburuzwa, hatujijui tunavyokwenda. Leo nchi hii eti mtu aliopata chuo kikuu, elimu aliyopata chuo kikuu cha Al-Azhar Misri, eti hakitambuliwi katika nchi hii. Jamani, si aibu, si fedheha?
Hivi kweli tumejisahau kiasi hicho? Maana wenyewe duniani wanasema kama ingekuwa ilmu ya dini na ilmu kwa ujumla ina kibla, kibla chake kingekuwa Al-Azhar. Eti sisi leo mtu ukija hapa na digrii kutoka Al-Azhar hutambuliwi. Zanzibar hiyo ndio Zanzibar tuliopo sisi. Suala la elimu ya dini, suala la lugha ya Kiarabu ni mambo ya lazima, ni mambo ya msingi, na lazima tuende tukayafufue. Huku tulikopelekwa, huku tutarudi, tutakuja kuanza upya na mengineyo na mengine na mengineyo. Na mimi ninawaambia hivyo jamani, nikizungumza hii sekta ya walimu sizungumzi kwa kusikia. Kwanza mimi natoka kwenye mifupa ya walimu, lakini mimi mwenyewe kwanza nilisoma ualimu. Nimesoma ualimu cheti, nikasoma ualimu diploma, nikasomesha sekondari, nikasomesha cheti, nikasomesha diploma, nimesomesha mpaka digrii chuo kikuu.